Ground leo. Vitu nyingi watu, kuna washenzi wenye tulikuwa tunasema wako opposition, but walinyamaza sana. Wako wanaongea. Thank you venye umerudi, utamchapa siasa venye inafaa. Na alafu wacha tuingie sasa kwa wa magunzi wenye wameingia. Magunzi leo wameingia, waliamua kutuchapanisha na viboko. Magunzi. Na nitasema Kimani Ichung'wah, unaweza patia vijana panchule. Hiyo panchule unawapatia haitawasaidia Kimani Ichung'wah. Hiyo panchule yenye uliamua kuwapatia leo ndio wataenda wakule hiyo panchule, lakini kesho hakuna kitu yenye itawasaidia. Hiyo panchule haitoshi kununua unga. Haitoshi kununua unga. Leo kama leo naweza kuwa nilikuwa pale hivyo kwa gate. Kwa gate naongojea Mayon. Naongojea mtu wangu wa opposition Riggy G. Nilikuwa namuongojea vizuri wa Munyoro. Lakini punde si punde nikiwa nimetulia vizuri. Punde si punde nikiwa tu nimetulia hivi, naona masenke zimeanza kukuja tu polepole. Nasema ni watu wetu. Nasema ni watu wetu tu. Nasema ni watu wetu tumetulia nao. Venye wanapigana mapararila pararila pale. Wanaingia na mapararila. Mnajoiniana nao. Mnaingia pale hivyo mnaanza kupiga mapararila tu. Venye tumetulia kiasi. Kiasi tu, punde si punde kisuu. Kisuu kenye tumeona tulifukuzwa round 1. Watu wakachaiwa. Tulipigwa madimanga, watu wakachaiwa. Mimi kenye ilifanyika bro pale, watu walichaiwa mamenje. Mpaka unaona dema anainuanishwa hivi anapendushanishwa juu ya simu tu. Lakini wacha nikwambie, uliiba huyo demu yote nje, lakini hujui maisha yenye utajitakia mbeleni. Huyo demu alimepiga asolini yake. Yeye alipiga asolini, wewe umepatiwa tu punch. Kwa hiyo punch bado uko na njaa tu. Bado uko na njaa. Unaenda kuiba msee tanje, unaenda unaiba msee tenje. Mpaka senki ya msee bado mna chai mnaenda nayo. Bado vijana wachaneni waambie hii ujinga yenye mlifanya ilikuwa creative ujinga sana. Mungefaa mjue ni nini inafanya tuseme hii mambo ya one term. Si kwenda kuchai vitu za wenyewe. Nyinyi mumejengwa hiyo punch, lakini wachaneni niwaambie hiyo punch haitawahi wasaidia. Jueni familia yenu itakuwa wapi for the next 2-5 years. Mkiendelea kupatiwa na Kimani Ichung'wah punch, mkuje mpangiwa hapo umoja, because hiyo ni kitu yenye tulijua kutoka jana. Na nilikuwa nimesema na si kitu yenye ndawahi danganyana. Kimani Ichung'wah, you are the one wewe ndio unapanganga hao maguzi. Wewe ndio uharibu mambo ya Riggy G. Na Kimani Ichung'wah, hii vita yenye tutaendelea kuona wewe kama Wakikuyu itakuwa kubwa sana. Kimani Ichung'wah. Na nimesikia bado kuna mwingine ako back na nitasema hata yeye ni one term. Nani? Huyu sijui governor hii Nairobi, hata sitaki kuongelea mambo yake. Sakaja ni one term. Jua watu ndio wanapanga magunzi. Wanaweza kuja kuchapa movement ilikuwa. Hii movement ilikuwa mzuri sana. Hii movement ilikuwa mzuri sana. Because hii movement venye tulirudi round 2 tena after kuchapo round 1 nao magunzi. Round 1 kuona wamechai mpaka ma pro box gari za wenyewe, marori. Tukarudi round 2. Tukasema hatutachoka na magunzi. Na sisi nao tukakuja na madimanga. Tukawafukuza. After kuwafukuza tukatulia tulia tukongojea Riggy G. Riggy G akadonjo. Riggy G kudonjo tukaamua na movement yetu. Tuende venye tulikuwa tunafaa tuende Kamkunji. Tukiendelea kuendelea tu hivyo kidogo kidogo. Tukisonga songa kidogo na ganya zetu, tukiwa tumedandia mpaka masenke zetu. Tukiwa tumedandia masenke zetu, tukitembea tembea kiasi tukafika Cabanas. Cabanas sasa. Pale hivyo Cabanas, wachana tupatiane reality kenye ilitokea. Cabanas tulipigwa, na mimi nataka kusema mapolisi hatujui mapolisi walitoka wapi, mapolisi Bonoko walikuwa wamebeba tear gas, Bonoko wana uniform wana nini, na bado hao mapolisi ndio wanaturushia mawe. Mapolisi bado ndio wanaturushia mawe, ndio bado wako na mabunduki. Mpaka nimeuliza leo, kwani magunzi wote walikuwa wamepatiwa mabunduki na tear gas? Muamue kutupiga. Mulishachapa gari ya Riggy G Dimanga. Lakini wachaneni niwaambie, high chance imefika yenyu, mjue ni kuzega mnazega. Ruto, wewe ndio muongo zaidi na wewe ndio muongo. Ni njia ulikuwa unajitafutia. Nakwambia utazega ukizega. Ya leo umefanya sinema. Ya kesho bado tuko nini Kasarani. Na Riggy G lazima ingie. Na tupangangu na tutapangika.
Ya mtu hata moja. Unapata mtu anatolewa hapa Kayole, anatolewa Umoja, toa sijui Baba Dogo Kariadudu, anaenda kuharibu mkutano wa Gachagua. Wewe unaenda kuharibu mkutano wa Gachagua, Gachagua anaingia kwa V8 na wewe unaingia kwa pikipiki juzi umepatiwa hapa. Wewe unaingia kwa pikipiki, mtu akikupata pale nje kwa pikipiki anakuchapa risasi unaanguka unakufia hapo kwa barabara. Na hujui Gachagua, huyu Gachagua mmoja hata saa zingine unaweza pata siku moja watakana ule mzamoto kwa meza. Wewe ni mjinga. Nataka niwaambie, ukiona 2022 sisi tulienda maandamano hapa, watu walishikwa hapo kwa kiwanja Jacaranda, lakini tulitusi Ruto na matusi yote, lakini wakina nani waliaibika? Si ni sisi hapa. Wakina Moshi walikuwa na tusi hapa William Samoei. Sasa wale wakina Moshi ndio wanasalamia Ruto. Sasa ndio wanamsalamia. Sasa wewe pia tu unatumika vibaya. Siku moja utaona huyo Gachagua akisalamia na Ruto, utakuwa mtoto wa nani? Nataka niwaambie Gachagua, mimi nataka nikuambie na nataka niambie Malala, timu yako wakina George Natembeya, hata nyinyi mkuwe strong, msipochunga wao jamaa, kuna watu wanaenda kuwa support lakini wapango mzuri. Mnafaa mpange vijana wenu pia mzuri, kwa sababu hii Kenya imefanyika, mtu amekubali asifanyie wananchi kazi, lakini achukue shilingi 1000 apatie chokora wengine waende waharibu mkutano ya mtu mwingine. Unapata mtu jabe imejaa hivi, unafikiria alipigwa mawe, mdomo imejaa hivi. Hata kulala na bibi hawezi lala na bibi. Kukula miradi asubuhi, utalala na mwanamke saa ngapi? Wewe bado uangalie fichi yako, utafuta hata mwanamke umpatie mimba. Wewe unakula jaba hadi transform inaanguka. Wewe mwanamke akikuguza hivi mashine inalala. Mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya, hii Kenya ni yetu, hii Kenya si ya kina Ruto, na hii Kenya si ya kina Gachagua. Wakati mnaharibu Kenya, wakati mnachukua mama mnaharibu naye magari za watu, hizo ni wale watu magari zao watalipwa na insurance. Wewe kama mwenye mnaenda kutumwa, wewe utalipwa na nani? Ukienda kuuliwa, kuna guni mwingine ameuliwa, alikuwa ananyang'anya mtu simu ameuliwa. Huyo guni nani atamlipa? Sasa amekufa. Mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya mwache kutumika kama suruali ya malaya. Suruali ya malaya unaendanga tu kwa ukishanunua ukishampatia round moja na pesa ngapi? Namwambia ni 100. Unaenda unararua tu suruali yako hivi unaingiza. Wacha kutumika vibaya kama suruali ya malaya. Angalia maisha yako. Angalia future yako. Wewe unakaa kwa nyumba ya mabati, ulikuja hapa tuo tu. Bado unaishi kwa nyumba ya mabati. Huwezi kaa hata kwa nyumba ya mawe 3000. Alafu bado unaenda unapiga mtu mwenye anaishi kwa nyumba yenye yeye huwezi ingia hata kwake. Mimi nimeumwa sana. Sisi na Songa Songa tulikuwa tumetumwa tuuliwe. Lakini mimi huwezi niua. Hata mimi nilikuwa guni na nikaretire. Lakini uguni bado iko kwa roho yangu. Ukikuja vibaya, mimi namalizana na wewe. Na mimi nakuambia Gachagua, mimi tu nipatie tu kazi ya kupangia squad. Wao vijana wa Sakaja watakimbia. Na kuambia watakimbia hata wataionekana. Gachagua, mimi nichukue tu nikupangie tu siku moja. Na kuambia wagunzi wataipatikana. Na mimi nikimalizia nataka kusema hivi. Hapa Nairobi tulichagua kuni tukuchagua kiongozi. Ukiangalia hapa mahali inaitwa Molem Ward inakaa kama kijiji, lakini hataki kutengeneza barabara. Pesa anafaa kutengenezea watu barabara, anapatia wale magoons. Mimi nataka nikuambie Molem inakaa kama kizizi ya ng'ombe. Unapata mtu yeye ameweka tu makende kwa ofisi. Na kuambia 2027 tutakutoa na panga mbio hadi wewe ukae huko kwenyu. Nataka nikuambie 2027 hatupatii mwanaume gavana, tumetapatia mwanamke. Na Agnes Kagure pia patulu huko. Toka nje anza kutafuta kura hapa ya Nairobi. Kama hutaki kuchukua hiyo kiti, tutakulazimisha by force na viboko kalia hiyo kiti. Tumechoka na goons. Agnes Kagure, toka nje uangalie kaunti ya Nairobi iko vibaya. Watu wafanyi kazi. Mimi niliona Sonko alifanya kazi, Kidero alifanya kazi, lakini mjinga mwingine ameletwa hapa hata anajifanya ni mtu tukampigia kura. Mtu muuaji, mwizi. Bwana, mimi nataka kuambia for free. Wewe ndio uliua Munuve, kuja uniue hata mimi. Mimi huwezi niua. Uliua Munuve ndio ukaliwa, alikuwa anataka kuimpeach.
Yanye ni termin.
Termeru. Wewe. Wewe kama na Nairobi ni Termeru. Kama na Nairobi ni Termingi.
Ongea na Kiswahili.
Mimi nataka nikuambie kama na Nairobi, toka kwa hiyo ofisi mbili tunaingiza hapo na Agnes Kagure. Na Agnes Kagure kama unataka kukalia hiyo kiti, mimi kama Kijasiri nitakufanya ukalie. Nitakuchapa viboko ukalie hiyo kiti. Ukishamaliza kukaa ndio tutaongea na wewe. Kama unataka kukalia hiyo kiti. Asanteni.
Mosh.
Ana dwa direct. Ano.
Mosh.
Muzika tena.